Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeneza kiamsha kinywa, yani breakfast. Nitapika sandwich na mayai kwa njia rahisi na tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Katika kutengeneza sandwich nitatumia mikate ya brown ama unaweza kutumia mikate meupe, na utahitaji cheese pamoja na chicken fillet ama unaweza kutumia pia ham. Kwa leo nitatumia mikate minne. Nitachukua mkate mmoja na kisha nitaweka cheese juu. Alafu nitatumia chicken fillet ama unaweza kuweka ham na utaweka juu, na kisha utachukua mkate mwingine na utabandikiza juu kama unavyoona katika video, na utaendelea na mikate mingine hivi hivi. Kiupande wa leo nitatumia toaster kama hii ama unaweza kutumia pan ukatumia jiko la gesi ama jiko la makaa. Nitawasha toaster yangu na nitawacha ipate moto kwa dakika 5 kabla ya kuweka mikate yangu. Toaster yangu ikishapata moto, kisha nitaweka mikate yangu katika toaster na kisha nitafunika niwache ipikike takribani dakika 3. Na ikiwa utatumia jiko la gesi ama jiko la makaa, utaweka mikate yako baada ya pani yako kushika moto na utachoma upande zote mbili mpaka zibadilike rangi na kuwa golden brown. Cheese ikishayayuka na mikate yangu kuwa golden brown kama hivi, basi mikate yangu yako tayari na nitatoa katika toaster. Na kisha tutapika mayai yetu. Utachukua pani yako ya kiasi na utaweka mafuta kiasi, na kisha utawacha mafuta yako yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto, kisha utaweka mayai yako. Nimetumia mayai mawili ama unaweza kuongeza. Na kisha utanyunyiza chumvi kiasi chako, pilipilimanga kiasi chako, na kisha nitamwagilia Italian spices, ila sio lazima ikiwa hauna. Na utawacha mayai yako yapikike kwa moto mdogo mdogo. Ukitaka mayai yako upande wa juu uive kiasi, utachukua kifuniko na utafunga na uache mayai yako yapikike dakika 1. Baada ya dakika 1 utafungua na kisha utaona yai lako limebadilika rangi na yai lako liko tayari, na utatoa katika pan uweke katika sahani. Na kisha tutatengeneza salad ya kiasi. Katika kibakuli chako cha kiasi utaweka majani yako ya salad, nimetumia lettuce. Alafu utakata tomato hizi ndogo, utazikata mara mbili. Na mwisho kabisa utamwagilia sosi ya Caesar ama unaweza kutumia sosi yoyote upendayo. Na saladi yetu iko tayari. Na mwisho kabisa nitaandaa kiamsha kinywa changu. Nitachukua sahani yangu ya kiasi na nitaweka salad, na kisha nitaweka mikate yangu ya sandwich, na mwisho kabisa nitaweka yai langu pembeni kama unavyoona katika video. Na mwisho kabisa nitaandaa chai yangu ya maziwa ya viungo. Recipe hii ya chai ya maziwa ya viungo iko tayari katika channel yangu. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe hii ya chai ya maziwa. Na kiamsha kinywa changu kiko tayari kama unavyoona katika video. Ni kitamu na ni rahisi kutengeneza, na enjoy kiamsha kinywa chako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.